Wanufaike na matunda ambayo wao ndio walipa kodi, sisi ni wasimamizi kuhakikisha wananchi hao wanapata nini? Wanapata maendeleo. Na wanasema wananchi wanashukurani sana.
Pekee cha zaidi, sisi wananchi tutakupa ushirikiano na tutaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uendelee kutuwakilisha vizuri bungeni na kutusemea vizuri, na pale utakapopata mfadhili wa aina yoyote, naomba usisahau kata ya Sazira. Umeona mwenyewe namna shule zetu zilivyochoka, namna madarasa yetu wananchi wanafunzi walivyosongamana kwenye madarasa. Naomba ulichukue dada mbunge wetu, nenda kwa namna pekee, na Mwenyezi Mungu akubariki, akuongoze ili uendelee na namna unavyotetea jimbo lako la Bunda mjini. Haya yote yakafanyika ndani ya miaka yako 5 ambayo tumekupa ridhaa ya kuongoza halmashauri yetu ya mji wa Bunda.
Lakini kipekee kwa namna ambavyo unatetea swala la utoaji elimu, kuhakikisha kwamba shule zetu za msingi na sekondari zinapata vifaa ambavyo vitarahisisha katika utoaji wa elimu. Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya kukabidhiwa vifaa vya kufanyia kazi katika shule yetu ya hapa tulipo Ligamba, lakini na shule zingine.
Chilo tunaweza tukamaliza tukawa na majukumu ya halmashauri, lakini wa kuwaeleza wananchi mazuri ya Chama cha Mapinduzi na kufanya nyinyi mtembee kifua mbele kwamba tuliahidi na sasa tunatekeleza. Kwa nikasema lazima tutoe heshima hiyo kwenu Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako, ili na nyinyi leo mshuhudie tukio hili ambalo tunalolifanya kwa ajili ya utekelezaji wa ilani kupitia sekta ya elimu.
Kwa niaba ya uongozi wa shule, walimu, bodi pamoja na wanafunzi, napenda kutumia nafasi hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa msaada mkubwa ambao umetupatia wa fotokopi hii ya kurudufishia. Msaada huu uliotupa, nina imani utawezesha zoezi la uchapishaji na urudufishaji wa mitihani, majaribio na nyaraka mbalimbali zikiwemo zana za kujifunzia na kufundishia.
Lakini kiongozi lazima ufikiri namna ya kusaidia watu wengi. Namshukuru Mungu, ofisi yangu hapa mimi ya wabunge nani Mariam, nyinyi mmesaidia ofisi yenu kuandika katiba na kuwaunganisha vikundi vingapi kwenye halmashauri na wamepata mikopo?
Mpaka sasa hivi tuna vikundi 120.
120. Ofisi yangu. Jana nimezindua Mwenge pale, kikundi cha vijana kimepata milioni 28 kupitia bilioni 200 za Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna vijana wa Bunda wameomba, nimewaita Dodoma, nimewaunganisha na waziri wa vijana. Kazi ya mbunge. Leo kikundi kimoja kinaongozwa na mwenezi wa kata ya Kabalini Salum, milioni 40 wametoka kusaini. Hiyo mimi ndo fahari yangu. Si tumeelewa? Wewe unaona sifa tu kila siku watu wanakuwa tegemezi kwako, ni ubinafsi. Ndio maana mimi nilishikwa mkono, leo niko hapa nishike wengine wajitegemee. Hiyo ndio vision yangu wazazi wangu.
Na mimi Nyasana ni kipaumbele, maana kutoka diwani. La pili, umenipigia simu Mheshimiwa Mbunge kabla niingia kwenye kikao cha bajeti ya Wizara ya Afya. Dakika 5 za kunipigia simu, diwani wangu, naomba niambie kwenye kata yako kituo cha afya kipi? Ni kweli baada ya dakika 10 nilimsikia dada na nguruma bungeni. Amesemea kabisa kituo cha afya. Nikushukuru sana kwa hiyo mbunge wetu kila hatua anayoifanya lazima anashirikisha watu wake nyuma. Ni wachache wa namna hiyo. Yapo mambo mengi umekuwa ukishirikisha, hata mambo yangu binafsi. Umekuwa diwani, ukiwa na jambo lako binafsi niambie.
Na kuomba sana mbunge wangu wa jimbo la Bunda, uendapo Mungu akusaidie na utufikirie ombi letu.
Eh, tatu.
Kwa majina naitwa James Joseph, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Nyasana. Siku ya leo tumeletewa hii photocopy hapa shuleni. Tulikuwa tunahangaika sana kwenye mitihani yetu mpaka tuchange 1000 1000 ndio tunafanya mtihani, lakini sasa hivi tumesaidiwa sana, tunashukuru mbunge wetu, asanteni sana.
Mheshimiwa Mbunge, kwanza tunakushukuru sana kwa kutusaidia hii mashine ambayo itatusaidia sisi kuchapisha mitihani, kwa sababu kabla ya hapa tulikuwa tunatoka hapa tunaenda mjini, saa zingine mitihani itapungua, inabidi wengine tusimame kufanya mitihani ili kusudi ije tufanye wote. Kwa hiyo tunakushukuru sana sana kwa kutusaidia mashine hii ambayo itatuongoza sisi Tutafanya majaribio kwa wingi na tutafanya mitihani kiukamilifu. Tunakushukuru sana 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 na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akubariki na aendelee kukuongoza kwenye kazi zako wapo bungeni hata huku. Tunakushukuru sana.
Jamani, manyama nyama nimeacha mbegu. Yaani huyu ni zaidi ya Bulaya huyu. Asante sana.
Asante.